Uliamka ukasema kwamba bunge imejaa ufisadi, lakini ukasahau kwamba ufisadi unaanzia kwenye ikulu ya rais. Ukasahau kwamba ile pesa inayokuja bunge inatoka kwa ofisi yako. Sasa kwa maana sisi kama wabunge tumekubali na tutaacha ufisadi, ujue kwamba SHA haifanyi kazi, na kwa sababu SHA haifanyi kazi na imejaa wezi na matapeli, vile tunarudi kutoka recess, Waziri wako Aden Duale home. Tutakuwa na impeachment motion, kwa maana maswali tuliyomuuliza alishindwa kuyajibu. Alianza kusema kwamba tunafanya ethnic profiling. Wewe kama ni mwizi, wewe ni mwizi. Hakuna rangi utajipaka ukuwe kitu tofauti. Kitu ya pili, rais, kwa sababu umesema ufisadi imekithiri, tuambie pesa ya wanafunzi ya university imeenda wapi? Watoto wanaenda university kuanzia wiki jana, bado hawajapata hela zao. Kazi yako ni kujaza vijana wetu State House na kuwapa hela kidogo kidogo. Hakuna mtu alikupatia kura utuite State House kutupatia pesa kidogo kidogo. Tulikupatia kazi uunde miundo msingi watoto wetu wapate kazi. Kwa hivyo ukienda huo mwelekeo, sisi we are confident. Sisi sio wale unapatia pesa wanazunguka hapa kwa jina ya empowerment. Hiyo deal na Faruk na Kindiki, sisi hatuko hapo. Hao wawili hakuna mtu aliwapea kura. Kwa hivyo tutaanza kazi, na kazi mawaziri wako wengi wataenda nyumbani.